Kwa sasa iko wazi, kila mtu anafahamu kwamba HARMONIZE amekuwa balozi wa kinywaji ambacho kinaitwa Sayona na kinaonekana kwa sasa kinakuja vizuri na kinafanya vizuri kutokana tu na promo ambayo inapigwa. Sasa tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2020 kutakuwa kuna tamasha kubwa sana ama kutakuwa kuna show kubwa sana kwa ajili tu ya kuipigia promo ama kukipigia promo hichi kinywaji pale Mwembe Yanga. Kwa hiyo wasanii kibao sana watakuwepo pale, listi kubwa sana ambayo HARMONIZE anaendelea kuiposti kwenye ukurasa wake kwamba ni watu ambao watakuwepo Mwembe Yanga pale mapema kabisa. Kwa hiyo sasa moja kati ya wasanii ambao wametajwa watakuwepo Mwembe Yanga pale ni CHID BENZ Chuma. HARMONIZE alikuwa ameposti na akawa amezungumza kwamba huyu ni mtu ambaye atakuwepo siku hiyo, kwa hiyo watu wote mnakaribishwa Mwembe Yanga kushuhudia burudani kubwa ambayo itafanyika pale. Lakini ghafla bin vu CHID BENZ akatokea akazungumza maneno mengi sana, yeye kuonekana kuwepo kwenye listi ya kwenda kufanya show Mwembe Yanga pasipo kupewa taarifa na mtu yeyote kwamba atakuwepo. Kwa hiyo CHID BENZ ameshtushwa tu kuona posti mitandaoni kwamba naye ni moja kati ya wasanii ambao watakuwepo siku hiyo Mwembe Yanga kwenye stage ya Sayona. Sasa hichi ni kitu kikaonekana kama kimemkasirisha sana CHID BENZ, hivyo akashindwa kujizuia, akaandika maneno mengi kidogo ambayo alionekana amemind kabisa. CHID BENZ alikuwa ameandika hivi: sikia mdogo wangu, hii ni kazi, usinichukulie poa. Hivi unatangaza kazi bila kunijulisha chochote wala kuongea na mimi? Namba yangu, akawa ameitaja namba yake hiyo hapo, afu akaendelea kusema heshima ifuate mkondo wake, sijakataa wala hatujakataa, ila sijui hata malipo yake yakoje. No hard feeling, sipo kwenye hiyo show, sidhani kama popote ulipo huwezi kufanya mawasiliano. Kama kweli ni show, piga simu HARMONIZE. Haya ni maneno ambayo CHID BENZ alikuwa ameandika baada ya kuona kwamba jina lake lipo kwenye listi ya wasanii ambao watakuwepo tarehe 1 pale Mwembe Yanga kwenye stage ya Sayona. Kwa hiyo CHID BENZ alikuwa hajapewa taarifa mapema kwamba naye ni moja kati ya watu ambao watakuwepo pale. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kimemshtua CHID BENZ na hajataka kukifumbia macho na ametema povu lake. Kwa nini hajaambiwa? Ameingizwa tu kwenye listi pasipo yeye kujua. Kama ni kweli atakuwepo kwenye hiyo show, ni vema angetaarifiwa, na mpaka hivi sasa hajui malipo yake ni nini. Hivyo akawa moja kwa moja amemtarget HARMONIZE, ni vema angemwambia kuliko kufanya ambavyo amfanya. Inaonekana moja kwa moja amedharau na hajaleta heshima. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho CHID BENZ kimemkwaza sana. Hatujajua wasanii wengine ambao wao wameweka kwenye list, je, walipewa taarifa ama hawakupewa taarifa? Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kimeleta ukakasi mkubwa sana kwa CHID BENZ, hajapendezwa nacho na HARMONIZE alichokifanya. Asante sana kwa kuendelea kuitazama channel yetu, na usisahau pia kusubscribe hapo chini ili uweze kuendelea kuwa mwanafamilia. Kwa lolote itakalotokea, basi hatutosita kukuhabarisha.